Kwambia asubuhi ya leo, mpatie Yesu funguo, funguo ya maisha yako.
Ndagomba kukubwira, muhe imfunguruzo, urufunguruzo rw'ubuzima bwawe, kuko yahawe ububasha mu ijuru no mu isi.
Niye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Jina la Bwana libarikiwe.
Izina rya Yesu ryubahwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Napenda tusome kitabu cha Mathayo.
Tugomba gusoma igitabo ca Matayo
Mathayo 28.
28.
Mathayo 28
Matayo 28
na mstari wake wa 18.
ku murongo wa 18.
Ni pale na maneno ambayo nimepata tuongee.
Aya majambo niyo naronse ngo tuvugane.
Maneno ya inasema hivi: Yesu akaja kwao,
Aya majambo avuga ngo Yesu arabegera
akasema nao, akawaambia, mimi nimepewa mamlaka yote
arababwira ati: jewe nahawe ububasha bwose
mbinguni na duniani.
mw'ijuru no mw'isi.
Basi enendeni
Nuko nimugende
mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
muhindure amahanga yose kuba abigishwa,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mubabatiza mu izina rya Data n'Umwana na Mpwemu Yera,
na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote
mubigishe kwitondera ivyo nabageze byose.
niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Umve, ndi kumwe namwe iminsi yose gushika ku muhero w'isi.
Napenda kusema kidogo juu ya madaraka.
Ngomba kuvuga kuri iri jambo,
Nataka kusema kidogo juu ya mamlaka.
ngomba kuvuga kuri ubu bushobozi.
Mamlaka.
Ubushobozi.
Dunia leo inaharibika kwa sababu watu wanatafuta mamlaka.
Isi iriko irononekara kuko abantu barondera ubushobozi.
Watu wako tayari kuuana. Watu wako tayari kuuana
Abantu biteguye kwicana
kwa sababu ya kutafuta mamlaka.
kugira ngo baronke ububasha.
Siku moja nilienda kuhubiri, haiko Burundi, hapana, ni nchi nyingine.
Umunsi umwe nagiye kwigisha, si mu Burundi, ni mu kindi gihugu.
Nilienda kuhubiri kwa ile kanisa.
Nagiye kwigisha muri iryo shengero.
Kuna mchungaji wa kwanza na mchungaji wa pili.
Hari umwungere wa mbere n'uwa kabiri.
Kisha mahubiri yangu niliwekwa kwa nyumba ya kanisa,
Inyuma ya mwiga yanje nagiye mu nzu y'uburaro.
na jioni yule mchungaji wa pili alikuja kuniona,
Ku mugoroba nabonye umwungere wa kabiri aza kundaba.
akaniambia, Mungu amekutuma hapa kwa ajili yangu.
Ati Imana yagutumye ngaha ku bwanje.
Mungu amekutuma hapa kwa ajili yangu.
Imana yagutumye ngaha ku bwanje.
Na akasema analia na anatetemeka,
Yariko ararira ajugumira.
mimi nina dawa, mimi nina dawa, nina sumu, nilienda kutafuta kwa ajili ya kuwa mchungaji wa kwanza, mimi nibakie mchungaji hapa.
Jewe ndafise umuti, ndafise uburozi, nagiye kurondera kugira ngo nice umwungere wa mbere, kugira ngo nce mba umwungere wa mbere.
Nilienda kutafuta dawa ya kuwa mchungaji wa kwanza kusudi mimi nibakie mchungaji hapa.
Nagiye kurondera umuti kugira ngo nice umwungere wa mbere, kugira ngo nce mba umwungere wa hano.
Lakini ulipohubiri, uliposema neno la Mungu, Roho ya Mungu amesema nami na ameniambia nitubu.
Ariko wigishije, uriko uravuga ijambo ry'Imana, Mpwemu Yera yavuganye nanje kandi yambwiye ngo nihane.
Nikakamata, akaleta ile chupa ya dawa.
Yaciye azana uwo muco cupa ry'ubwo burozi.
Tukaomba Mungu, tukaomba Mungu, kaomba Mungu maombi ya toba.
Turasenga Imana, turasenga Imana, tugasenga Imana, amasengesho yo kwihana.
Akaniachia ile chupa pale.
Aca nsigira iryo cupa.
Nikafanya siku mbili pale.
Mbamara iminsi ibiri ngaho.
Siku nitaondoka sasa, mchungaji anakuja kuniaga.
Umunsi wo kugenda rero, umwungere aza kunsezera.
Na wakati mchungaji anakuja kuniaga, anakuja na mchungaji wa pili.
Umwungere aje kunsezera, azanana n'umwungere wa kabiri.
Na wakati wanafika, wananipa bahasha, wananipa envelope,
Bashitse bampa akabahasha, bampa akamverope,
naiweka kumfuko.
ndagashyira ku mufuko.
Baadaye tunaanza kuagana.
Mu nyuma dutangura gusezerana, nca mfata rya cupa,
Nikakamata ile chupa, kamwambia Bwana amefanya maajabu hapa kwa kanisa.
nca ndamubwira nti Imana yakoze ibitangaza muri iri shengero.
Kuna ndugu mmoja alileta hii dawa, ilikuwa ni dawa ya kuuana, lakini Mungu amemsaidia, ametengeneza maisha yake.
Hariho umuntu yazanye uwo muti, kandi iri cupa ni iryo kwica abantu, ariko Imana yamufashije, yatunganije ubugingo bwiwe.
Pastor akafurahi sana, akaambia mchungaji wa pili, Mungu amefanya maajabu hapa, ombea ule Ndugu, ombea ule mwenye alitubu ule.
Pasiteri aranezerwa, abwira umwungere wa kabiri, Imana yakoze ibitangaza, Aca avuga ati: "Sengera uwo muntu, sengera uwo muntu yihanye, Imana ihure nawe, Imana ihure nawe."
Mungu akutane naye, Mungu akutane naye. Yule ambaye alikuja kutubu.
Uyu muntu yaje kwihana.
Mchungaji wa pili muombe.
Mwungere wa kabiri musengere.
Mchungaji wa pili akasimama, kaanza kuomba Mungu, Mungu musaidie yule ndugu asirudi tena kwa hii hali.
Mwungere wa kabiri arahagarara, atangura gusenga. Umwana ashobora kuja mu data ntazasubire kuba muri ibi bintu.
Na mimi Kisose nikafungua macho yangu, kamwangalia kisha anaomba Mungu, kaona jina la Bwana libarikiwe.
Nanjye Kisosi ndakanura amaso, ndaba ndasenga. Izina rya Yesu ryubahwe.
Nikatoka pale nikaenda zangu juu ya kutafuta mamlaka.
Ndava ngaho nca ndigira. Abantu kurondera icubahiro, ububasha, abantu barondera ububasha.
Mamlaka, watu wanatafuta mamlaka. Ngoja nikwambie, kuna mamlaka aina mbalimbali.
Ndeka ndakubwire, hariho ububasha butandukanye,
Kuna mamlaka aina mbalimbali.
ububasha butandukanye.
Ninasema mamlaka, mtu akipata pesa ana mamlaka.
Mvuze ububasha, umuntu aronse amahera aba aronse ic'ububasha. Aragenda, ariko aragenda, abantu bose baramwubaha.
Anapotembea watu wote wanamheshimu. Na mtu mwenye kuwa na pesa, mwenye kuwa na mamlaka ya pesa, anafikiri anaweza kununua kila mtu.
Uba ufise amahera, ufise icubahiro c'amahera,
Anaweza kununua kila mtu.
arashobora kugurisha uwo ari we wese,
Anaweza kununua kila mtu.
arashobora kugurisha uwo ari we wese.
Au mtu anaweza kuwa na mamlaka ya cheo.
Abo bantu bashobora kugira ububasha bw'icubahiro.
Alipewa cheo, akakuwa ministre, akakuwa gouverneur, akakuwa hata rais.
Yaronse icubahiro, akaba minisitiri, akaba buramatari, akaba na perezida.
Sisi tuliona Mobutu.
Twarabonye Mobutu,
Sisi tulikuwa tunaimba hivi Kongo.
twebwe twararibonye Mobutu.
Nani aliona Mobutu? Mie. Nani aliona Mobutu? Mie.
Ninde yabonye Mobutu? Jewe.
Na watu wote walimba, nani aliona Mobutu?
Ninde yabonye Mobutu? Jewe.
Nadhani Zakayo anajua hili. Bakongomani biko pale wanajua hili.
Abakongomani baje barabizi.
Kwa tunaimba nani aliona Mobutu?
Ninde yabonye Mobutu?
Nani aliona Mobutu?
Ninde yabonye Mobutu?
Lakini siku moja mamlaka ya Mobutu ikaisha.
Ariko umunsi umwe, igihe cya Mobutu kirahera.
Na sisi Wakongomani tulikuwa tunaimba hivi, Mobutu na milele.
Twebwe abakongomani, Mobutu n'ibihe byose.
Bakongomani tulikuwa tunajibia yeye.
Siko twaririmba, siko
Tulikuwa tunajibia yeye. Na milele. Mobutu na milele, na milele.
Mobutu n'imyaka yose.
Hey, mamlaka.
Icyubahiro, ububasha, Mobutu ububasha.
Mamlaka. Na wengine watu wanasema hivi, ufite umbunda n'umwami.
Abantu baravuga,
Ufite umbunda n'umwami.
bavuga ngo ufise inkoho ni umwami, ufise inkoho uba ari umwami, afise ububasha, afise ububasha.
Mwenye kuwa na bunduki iko mwami, ana mamlaka, ana mamlaka. Sasa kila mamlaka ziko aina mbalimbali,
Ububasha bufise budatandukanye.
lakini nimegundua mamlaka
Naratoye ubundi bubasha, ububasha bwo mw'isi.
ya duniani wapi ni mamlaka ya ovyo tu, ni mamlaka ya kidogo kidogo tu.
Ububasha bwo mw'isi nta bushobozi, ni ububasha bumaze akanya gato.
Nilikuwa pastor Niger, kwa kanisa nilienda kuanzisha,
Nari pasiteri hariya muri Niger, mu ishengero nagiye gutanguza.
na siku moja wale majenero
Umunsi umwe abariya abanyacubahiro ba genero,
wajenero wakubwa wa nchi yangu ya Kongo,
bariya basoza bakuru bakuru
wale walitumika na Mobutu, walikuja kunitembelea nyumbani.
bakoranye na Mobutu, baje kungendera muhira.
Nikashangaa.
Ndatangara.
Kulikuwa General Nzimbi, hata nitaje majina yao Wakongomani watajua. Kulikuwa General Nzimbi,
Hariho umujenerali yitwa Nzimbi,
kulikuwa General Mukobo, kulikuwa General Baramoto, kulikuwa na General mwingine sijui na sahau jina yake.
hariho na generali Mukobo, hariho na generali Baramoto. Abandi sindabazi, ndabibagiye.
Walikuwa ine wanakuja kunitembelea.
Bari bane baje kungendera.
Ni wale ambao walikuwa wanatumika na Mobutu,
Bariya nibo bakorana na Mobutu,
ni wale Mobutu alikuwa anasema nao usiku na mchana.
barya nibo Mobutu yavugana nabo ku murango no mw'ijoro.
Sasa wanafika kwangu kunitembelea.
Bashika iwanje rero kungendera.
Mimi kakiana kamubembe
Jewe ndagatoto, ndakana gatoya k'imobembe, ndi mba hariya ifizi, baza kungendera.
kakule Fizi, banakuya kunitembelea na tena banaingia kwangu.
Babinjiye iwanje.
Na kitu kilinishangaza, kwa miguu yao wanavaa mapapa,
Ikintu cantangaje, mu birenge byabo bari bambaye bya birato, ikamba mbiri, bari bambaye ikamba mbiri.
wanavaa kamba mbili. Nikashangaa sana.
Ndatangara.
Sasa nikawakaribisha nyumbani,
Turabakira muhira,
tukaongea nao.
turaganira.
Mmoja akasema neno ambayo siwezi kusahau,
Bavuga, umwe avuga ijambo ntigeze kubwigera nibagira.
na alisema kwa Kifaransa, akasema hivi, pasteur, tu es ici comme missionnaire,
Yavuze mu Gifaransa: "Pasiteri, Wewe uri ngaha nk'umukwizabutumwa,
Nous nous sommes ici comme des réfugiés.
twebwe turi ngaha nk'impunzi.
Mimi nilijiuliza hivi, aba batu walipokuwa Kinshasa, ningilikutana nao wapi?
Jesha ndibaza abantu bakiri Kinshasa twari guhurira he?
Mimi ningilikutana nao wapi?
Twari guhurira he?
Mobutu alipopinduliwa
Aba mu butaho akuweho
wakakimbilia Afrique du Sud.
bahungiye muri Afurika y'Epfo.
Baada ya Afrique du Sud wakaenda Côte d'Ivoire.
Mu nyuma ya Afurika y'Epfo baja muri Cote d'Ivoire.
Walipofika Côte d'Ivoire, Niger wakafanya coup d'etat.
Bashitse muri Cote d'Ivoire, muri Niger bashagira coup d'etat.
General moja Ibrahim Mainassara akachukua madaraka,
Umujenerali umwe yitwa Mainassara aca afata ubutegetsi,
akaenda kuwakamata Cote d'Ivoire, akawaletea pale Niger.
aca agenda kubakura muri Cote d'Ivoire, aca bazana muri Niger.
Lakini sasa wanakuwa pale ni marefugie.
Ubu rero bari hariya nk'impunzi.
Walitukataza hapa tusipige picha.
Batubujije ngaha gufata amafoto.
Siku moja tulikuwa na sherehe ya Wakongomani.
Umunsi umwe twari dufise umunsi mukuru n'abakongomani, na jewe nari hariya.
Na Wakongomani na mimi nilikuwa pale. Na Mkongomani mmoja alikuja na picha,
Umukongomani umwe yazanye ifoto agomba gufotora,
apige picha. Wao wakasema hivi, kama picha inakuja hapa ni kusema mnatufukuza.
bashavuga ati twebwe amutse muzanye ifoto ngaha twe tuzoba mutwirukanye.
Kaambia wale Wakongomani, wakaambia wale Wakongomani, tosha picha yako, hapana kupiga picha hapa.
Bashavuga ati urukana amafoto ngaha.
Siku moja tuko pale Niger, kwa magharibi tunaona ku television
Umunsi umwe turi muri Niger, ku mugoroba tubona kuri televiziyo
Mzee Kabila alikuwa anaenda Egypte.
Kabila yari yagiye muri Egiputa,
Sasa anafanya atterrissage pale Niger. Wanasema atterrissage technique.
Aca yururukira muri Niger bitategekanijwe.
Nani avion yake ilitaka kupata shida, bakashuka pale.
Indege yabo yari yagize ikibazo, baca bururukira muri Niger.
Sasa wakamtangaza jioni kwamba alifanya atterrissage technique kwa Niger.
Baca baramuvuga rero ku mugoroba bati yururukiye muri Niger bitategekanijwe.
Kesho nikaona bajenero wanafika kwangu.
Mbona rero abajenero baraje iwanje,
Baba utuombee,
mutamu dusengere
tunataka kutoka mwa hii nchi.
tugira tuve muri iki gihugu.
Vile yule bwana anaanza fika hapa, sie njoo atakuya kutafuta.
Kurya mugabo aratanguye gushika ngaha, ntawuzi ko atari twebwe aje kurondera, ntawuzi icyo aje kurondera.
Sie njoo atakuya kutafuta. Sikia nikwambie, mamlaka iko, lakini mamlaka ina muda.
Reka ndakubwira, ububasha burahari, ariko ububasha bugira igihe.
Mamlaka haiwezi kuvuka mipaka.
Ububasha ntiburaja bukuru bibe.
Anaweza kuwa na mamlaka Burundi,
Arashobora kuba bugira ububasha mu Burundi, ashitse i Kongo ububasha bugahera.
akifika Kongo hana mamlaka. Anaweza kuwa na mamlaka Gitega, akifika Nyanza-Lac hana mamlaka.
Arashobora kugira ububasha i Gitega, ashitse i Nyanza-Lac ububasha bugahera.
Anaweza kuwa na mamlaka Afrika, akikuwa Marekani hana mamlaka.
Arashobora kugira ububasha muri Afurika, ashitse muri Amerika ububasha bugahera.
Na hivi sasa tunakuwa na President Trump.
Twe turazi umuntu yitwa Trump, ariko aravuga
Kama naongea watu wote wanatingizika, iko na mamlaka.
abantu bose barajugumira, arafise ububasha.
Lakini ngoja nikwambie, hata ya Trump ni mamlaka ya muda,
Ariko nagomba ndakubwira, n'ububasha bwa Trump ni ubw'igihe gito,
ni ya muda, ya muda, ya muda.
ni ubw'umwanya muto.
Hana mamlaka, hana mamlaka, hana mamlaka
Nta bubasha.
ya kuambia mvula hivi,
Ntashobora kubwira imvura ngo
mimi nataka ninyi mvua, nyie mvua unyeshe Texas,
wa mvura we nugwe i Texas,
lakini sinyeshe Atlanta.
ariko ntugwe i Atlanta.
Hana ile mamlaka.
Ubwo bubasha ntabwo agira.
Hata rais wa nchi yenu inaweza kusema bila haya na bila woga.
N'umukuru w'igihugu w'iki gihugu, jewe nobivuga nta n'ubwo afise.
Hawezi kusema hivi, mvula ninataka kusema ya kwamba
Ntashobora kuvuga ngo wa mvura we ugwe mu Ruyigi, ariko ntugwe i Bujumbura.
unyeshe Ruyigi, lakini usinyeshe Bujumbura. Utanyesha Bujumbura kesho.
Uzogwa i Bujumbura ejo.
Hana ile mamlaka.
Ntabwo bubasha ntabwo afise.
Lakini Yesu anasema hivi, haleluya, haleluya.
Ariko Yesu avuga ngo haleluya, haleluya.
Yesu anasema hivi, mimi nimepewa, haleluya, nimepewa, mimi nimepewa, nimepewa mamlaka yote.
Yesu avuga ngo jewe nahawe ububasha. Amen. Nahawe, narahawe, narahawe ubushobozi bwose.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Mimi nimepewa mamlaka yote
Jewe nahawe ububasha bwose mu ijuru
mbinguni na duniani.
no mu isi. Amena.
Haleluya.
Haleluya.
Nimepewa mamlaka yote.
Nahawe ububasha bwose.
Mtoto yangu ya kwanza iko daktari,
Umwana wanje mukuru ni muganga, ni umuganga
iko medecin, yeye anashughulika mambo ya wamama,
agavura abakenyezi, ni umuginekologe.
iko gynécologue. Lakini ukienda kumwambia wewe mgonjwa wa macho, wewe kama unagonjwa macho,
Wewe urwaye amaso, ugiye kumuraba umuganga, umuhungu wanje aca akubwira ngo jewe ngo ivyo sivyo nize, ngo genda muraba baraba amaso.
ukienda kumuona mtoto yangu atakwambia ile haiko domaine yangu, uende kwa mwenye anashughulika na macho. Ukienda kumwambia mtoto yangu mimi moyo njoo kunaniluma, atakwambia hapana, uende kwa cardiologue, uende kwa cardiologue.
Nabwiye umwana wanje, jewe umutima niwumbabaje, aca akubwira ati genda uraba bavura imitima, jewe sindi mu cardiologue.
Lakini Yesu Kristo ni daktari wa ajabu, ni daktari wa ajabu, maana ana mamlaka yote, mamlaka yote.
Ariko Yesu ni umwami w'igitangaza, narakomeye n'igitangaza, kuko ububasha bwose, ububasha bwose.
Yesu anasema hivi, sikia nikwambie, nimepewa mamlaka yote
Yesu avuga ngo reka ndakubwire, jewe nahawe ububasha bwose
mbinguni na duniani.
mw'ijuru no mw'isi.
Na anasema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote.
Umve, nimugende muhindure amahanga yose kuba abigishwa.
Asikia, amepewa mamlaka yote.
Yahawe ububasha bwose,
Anasema enendeni katika mataifa yote
nimugende mu bihugu byose
mkawafanye wanafunzi
mubahindure abigishwa,
na kuwafundisha na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
mubabatize mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera,
na kuwafundisha kuyashika yote.
mubigishe kwitondera ibyo nabageze byose,
Muwafundishe kuyashika yote.
mubigishe kwitondera ibyo nabageze byose.
Bahati mbaya makanisa yetu
Kubw'ingorane amashengero yacu
kuna Wakristo ambao hawapendi kufundishwa yote,
hariho abakristo batagomba kwigishwa byose,
hawapendi kushika yote.
batagomba kwitondera byose.
Ni mtawafanya kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu,
Mubabatize mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera,
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowafundisha.
mubigishe kwitondera ibyo nabageze byose,
Muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru.
mubigishe kwitondera ibyo nabageze byose.
Na tazama, na tazama, mimi
Umve, umve, jewe
niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari.
ndiko ndi kumwe namwe iminsi kugeza ibihe byose.
Haleluya!
Amen.
Mimi niko pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari.
Ndi kumwe namwe gushika ku muhero w'isi.
Huyu ndiye Yesu, huyo.
Uwo ni we Yesu, uwo ni we tuvuga.
Huyu ndiye tunayemhubiri huyo. Mlozi, kama uko hapa, kama uko hapa mlozi, nimekutana na walozi wengi sana, nimekutana nao wengi sana katika maisha yangu ya utumishi, nimepambana na walozi wengi sana.
Umurozi niyo ari ngaha, niho uri murozi. Nahuye n'abarozi benshi, nahuye na benshi cyane mu gikorwa, mu gihe cyane cyo kuvuga ubutumwa nahuye n'abarozi benshi cyane.
Na wengine nije walikuwa wanasema sababu haukufe kwa sababu gani?
Kenshi baraja barambaza bati kubera ko utapfuye, we ni kubera ko udapfa,
Kwa sababu gani wewe haukukufa? Sasa nakwambia haukukufa kwa sababu gani?
we ni kubera ko utapfuye,
Ndio unauliza, jua nini mnaniuliza sikukufa?
ni kubera ko muguma mumbaza ibyo gupfa,
Wanakuambia tulishakukuloga.
twarakuroze.
Ile siku sasa njoo unaogopa. Ile siku kama mwanadamu njoo unasema Mungu wangu, kumbe niko nalogwa huko.
Acavuga ati none ga yemwe, jewe burya jewe n'ubundi ko ndarogwa,
Si ningekuwa nalogwa basi basiseme.
iyo ababandoga ntibabivuge.
Siku moja nilienda hubiri Cote d'Ivoire, kwa nchi ya Cote d'Ivoire.
Nagiye kwigisha muri Cote d'Ivoire, mu gihugu ca Cote d'Ivoire.
Rafiki yangu alinialika kwenda kuhubiri.
Umugenzi wanje yantumye kuja kwigisha,
Yeye tulikuwa sie bote wa missionnaire Niger.
twari hariya nk'abamisiyoneri twese.
Na akaongea na pastor yake.
Acabwira pasiteri wiwe,
Akasema ningelitaka pastor Kisosha kuja kuhubiri kanisa yetu.
tugomba Gisosa azaze kwigisha iwacu.
Na pastor wake akanialika. Pastor wake akanialika.
Bapasiteri barantumira.
Ile siku nilishangaa.
Uwo munsi naratangaye.
Sijui kama nilisemaka hii mambo kule kwenye nishapita. Ule pastor akasema hivi, saa ya matangazo tumeshamaliza kuhubiri, tunamaliza kualika watu, watu wanakuja kutubu.
Uwo pasiteri ashavuga mu gihe c'amatangazo, nahejeje kwigisha, twahamagaye n'abantu, abantu baje kwihana.
Sasa pastor saa ya matangazo anasema hivi, kisha ibada
Hanyuma rero mu mwanya w'amatangazo acavuga, nyuma y'amiga ndabonana
nitaonana na wachawi wote wa hii kanisa.
n'abarozi bose bo mw'ishengero.
Nitaonana na wachawi wote wenye huku mwa hii kanisa.
Turajya kubonana n'abarozi bose bari muri iri shengero.
Mimi nikatingiza mwenzangu, nikamwambia hii Kifaransa mimi sisikie vizuri.
Nca ndanyeganyeza mugenzi we, iki gifaransa bavuze je sindacyumva neza.
Anasema ataonana na nani?
Avuga se ngo azobonana nande?
Anasema ataonana na wachawi.
Avuga ngo azobonana n'abarozi bariho, ubu turababona.
Nikamwambia biko. Asa utawaona. Sasa pastor alisema
Ibyo rero pasiteri avuze,
pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu, kusudi watu watawanyike.
Bati urukundo rw'Imana n'urw'Umwana n'urwa Mpwemu Yera, abantu baca baragenda, abantu barahaguruka.
Watu wakasimama. Lakini kaona bamama bamwe banabakia chini
Nca mbona harimwo abamama bagumye bicaye n'abagabo bamwe bamwe bagumye bicaye.
na bapapa bamwe banabakia chini. Sasa papa mmoja akasimama, mwenzake akamwambia unaenda wapi?
Nca mbona umugabo umwe araje, ashamubwira tugiye hehe?
Ukusikia kama pastor alisema ataonana na sie.
Ntiwumvise yuko yavuze ko tujya kubonana?
Nani aje be?
Mana yanje, ushaka kugenda he?
Unataka kwenda wapi? Hakusikia kama pastor alisema ataonana na sie.
Ntiwumvise ko pasiteri yavuze yuko tujya kubonana inyuma ya miga?
Na sasa bachawi wetu tuko nao Burundi.
Twebwe burya rero turafise abarozi Burundi, birashoboka ko twaba tubafise no mu Burundi.
Betuko nao makanisa yetu. Banafichama fichama.
Abarozi b'iwacu rero barinyegeza, ariko nagomba ndababwire inkuru nziza.
Lakini nina habari njema kwako. Hapana kusema abanijue.
Nuvuga ngo jewe bambari
Mimi nakuwa mwe kanisa banijue.
singomba guhiri muri ishengero mumenye.
Ngoja nikwambie, tunakujua.
Reka ndakubwire, turakuzi, turakuzi neza, nuko twanze kukwirukana,
Tunakujua vizuri sana. Lakini hatuwezi kukufukuza. Sababu ngano zilipopandwa na magugu nayo ilipandwa.
kuko ingano aho zabibwa n'urukwavu nako nyene rwarabibwe.
Ngano zikaota na magugu nayo ikaota.
Ingano zimeze n'urukwavu rwarameze.
Usibaki mkanisa kama magugu.
Ntugume mw'ishengero umeze nk'urwavu.
Maana Bwana anasema nimepewa mamlaka yote.
Umwami Yesu yavuze, nahawe ububasha bwose, ububasha bwose.
Mamlaka yote. Ninapenda gisi Marko anasema. Napenda gisi Marko anasema.
Mariko yavuze,
Maana yanje. Mungu, mtasiri wangu haikuwa nasikia hii Kiswahili ya Kongo hii. Marko 16
Mariko 16
mstari wa 18.
murongo wa 18.
Napenda gisi Marko anasema.
Mariko yavuze 16 16
Marko 16 na mstari wangapi nimesema?
wa 18.
Wa 18. Soma.
Bazofata inzoka, nibanywa ikintu cica ntaco kizobagira na gatoya.
Endelea.
Bazorambika ibiganza ku bagwaye bakire.
Endelea. Marko 16. Marko 16.
18 aho tubanziye kwa 17.
Anza 17. Anza 10 na anza 15.
Duhere ku murongo wa 15.
Ndio.
Avuga ngo abarira ati mugende byose mubwire abaremwe bose ubutumwa bwiza.
Ndio.
Uwizera akabatizwa azokizwa, ariko utizera azotsindwa n'urubanza. Kandi ibimenyetso bizokwama biboneka ku bizera nibi: bazosenda abadayimoni mu izina ryanje, bazovuga indimi nsha, bazofata inzoka, nibanywa ikintu cica ntaco kizobagira na gatoya, bazorambika ibiganza ku bagwayi bakire.
Ndio. Enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mugende mu bihugu byose mubwire abantu ubutumwa bwiza mu byaremwe byose.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Uwizera akabatizwa azokizwa, uwutizera azotsindwa n'urubanza.
Neno ninapenda sana ni hili: na ishara hizi zitafuatana na wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa.
Ijambo nkunda muri iri, kandi ibimenyetso bizokwama biboneka ku bizera ku bwanje, bazosenda abadayimoni, bazovuga indimi nsha, bazofata inzoka, kandi nibanywa ikintu cica naco kizobagira na gatoya,
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
bazorambika ibiganza ku bagwaye bakire, nabo bakire.
Anayesema maneno haya yeye aliyepewa mamlaka yote, aliyepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yavuze aya majambo, ni we yavuze, yahawe ububasha bwose, yahawe ububasha bwose mw'ijuru no mw'isi.
Ninashukuru sana kwa kazi ya msalaba.
Ndashima cyane ububasha bw'umusaraba.
Sisi tunafanya kazi chini ya ufalme ambao una mamlaka yote.
Twebwe turakora ibikorwa muri ubu bwami bufise ububasha bwose.
Sisi tunafanya kazi chini ya mamlaka ya mfalme mwenye kuwa na mamlaka yote, mwenye kuwa na mamlaka yote.
Twebwe dukora ibikorwa ku bw'ububasha umwami wacu yagize ububasha bwose, yahawe ububasha bwose.
Mimi nimepoteza mamangu nikiwa na miaka 10.
Nabuze mama wanje mfise imyaka 10.
Mimi nilikomala maisha ya kiyatima,
Nabayeho ubuzima bw'imfuvyi,
maisha ya kiyatima.
nabayeho ubuzima bw'imfuvyi.
Lakini mara ya kwanza kuona mtu anakufa ni yule mama.
Umuntu wa mbere nabonye yapfuye ni mama.
Mara ya kwanza kuona wanakwenda kuzika mtu ni yule mama.
Umunsi wa mbere nabonye baja guhamba umuntu ni mama.
Aligonjwa nikiwa na miaka 5.
Ariko mutoya wanje yari afise imyaka 5.
Lakini yule mama alikuwa mwinjilisti.
Umumama rero yari afise imyaka 5.
Alikuwa mwinjilisti.
Yari umuvugabutumwa,
Alikuwa anahubiri habari njema.
yarigisha ubutumwa bwiza,
Alikuwa anasema habari njema.
yaravuga ubutumwa bwiza.
Kisha kuzaa mtoto wake wa kenda na wa 10. Ile historia sitairudilia.
Bamaze kubyara umwana w'icenda n'uw'icumi,
Ile historia sitairudilia.
ivyo sindabigarukako.
Yule mama akagonjwa.
Urya mama rero aca aragwara, aragwara.
Akawa mgonjwa. Nimekomaa maisha ya tabu.
Ndabayeho ubuzima, yabayeho ubuzima bubabaye,
Maisha nzito.
ubuzima bugoye.
Mimi nimefika kwa juma moja,
Nasise ku ndwi imwe, indwi imwe,
kwa juma moja kukula mara mbili kwa juma.
nkarya kabiri mu ndwi,
Hapana kwa siku.
apana ku munsi.
Nimekula mara mbili kwa juma.
Nariye, narya kabiri mu ndwi,
Labda nilikula siku ya kwanza na mara ya pili nikakula siku ya 4.
nkarya ku wa mbere, ngasubira kurya ku wa kane.
Nilipitisha kwa ile maisha.
Narabaye muri ubwo buzima, nabaye mu buzima.
Nilipitisha kwa maisha. Ule mama ananiambia, baba toka kwanza nje.
Ujya ku mama aca amubwira ati: "Sohoka hanze."
Mimi natoka nje, ule mama anafanya choo
Nkaja hanze. Mama akitunganya muri toilette, nanjye ndi umwana,
na mimi niko mdogo, kisha nakamata ile mavi na zoa na kwenda kutupa.
ngaca ngenda ngakura bijya yakoresheje, nkabijana hanze.
Maisha ya tabu sana.
Ubuzima bugoye cyane,
Maisha ya tabu sana.
ubuzima bugoye cyane.
Lakini mbele ule mama anakufa, ana maneno aliniambia.
Ariko mama amaze gupfa, hariho amajambo yambariye, hari amajambo yavuze.
Ana maneno alisema. Aliniangalia kwa macho akasema hivi, kama nitalala hapa leo, kesho nitakwenda paradiso.
Yarandavye n'amaso akavuga: "Ninapfa ejo, ninaranga ejo, ejo nzoja muri paradizo."
Sababu iko siku mbili tatu niko naona wanafika kunikamata, tena wanarudia, tena wanarudia.
Mu minsi 2 canke 3, ndabona ko mu minsi 2 canke 3 bazoza kuntwara,
Wako wanafika kunikamata tena wanarudia.
bakasubira inyuma, bakaza kuntora, bakongera bagasubira inyuma.
Na akaniambia maneno mbili.
Acambwira amajambo abiri.
Yale maneno mbili sitaki kukuambia, sababu ndio siri ya maisha yangu.
Ayo majambo abiri sinshobora kuyakubwira. Ayo, iryo ni ryo banga ry'ubuzima bwanjye.
Ninatembea na yale maneno mbili ambayo wewe mama aliniambia, lakini ilikuwa maneno ya baraka.
Ayo majambo abiri ndayagumana. Ayo majambo mama yambariye, ayo yari amajambo y'umuhezagiro, yari amajambo y'umuhezagiro.
Ilikuwa maneno ya baraka. Siku moja nakuwa missionnaire kule Niger.
Umunsi umwe nagiye muri Niger ndi umumisiyoneri, nca ntumigwa muri Swede.
Nikaalikwa Sweden. Ilikuwa ni mara ya kwanza naenda Ulaya.
Bwari ubwa mbere ngiye i Buraya.
Nikafika Paris.
Nshika
Nikafika Paris.
mu Bufaransa, i Paris,
Nitashinda pale mchana mzima.
ndahiriga umunsi wose.
Na magharibi nitakamata ndege kwenda Stockholm.
Ku munsi ku mugoroba nca nurira indege ija i Stockholm.
Sasa tukiwa kwa ile ndege, mtu mweusi alikuwa mimi mwenyewe tu.
Turi muri iryo ndege, umuntu yirabura yari muri je, yari jewe jenyene.
Mimi mwenyewe ndio nilikuwa mtu mweusi.
Jewe ni jewe nari umuntu yirabura gusa.
Sasa wakati tunaruka, ule piloti anasema sasa
Ndabona rero indege igurutse, umuyinyonga aravuga:
survoler Londres.
"Duca hejuru ya Londres,
Wenye hawajafika Londres waone Londres kule chini.
abatarabona i Londres bahabone."
Nikaona picha ya ule mama.
Nca mbona ishusho ya mama, nca nibuka ibyo mama yambariye, nca ndashimira Imana, nca ndavuga nti: "Imana nushimwe, aya n'amajambo ya mama ariko arashika, ndico gituma ndaha."
Nikaona jinsi kwa ananiambia. Nikamshukuru Mungu. Nikasema Mungu asante, sababu nilishika maneno ya ule mama. Ndio maana niko hapa. Ngoja nikwambie mpendwa, mimi sistahili kabisa.
Reka ndakubwire mugenzi, jewe sinkwiye namba, jewe sindi umwana w'umutunzi,
Siko hata mtoto ya tajiri. Niko mtoto wa jamaa ya bure bure.
ndi umwana wo mu muryango mutoya cyane, ariko ubuntu nagize, ubuntu nagize,
Lakini neema nimepata. Neema nimepata ni kutumikia ufalme, ni kutumikia Bwana ambaye amepewa mamlaka yote, ambaye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nakuriye ubwami, nakoreye umwami yahawe ububasha bwose, yahawe ububasha bwose mw'ijuru no mw'isi.
Oh, haleluya. Nasema enendeni duniani kote mkahubiri Injili.
Haleluya. Acavuga ati: "Mugende mu bihugu byose, mwigishe abantu ubutumwa bwiza,
Kila anayeamini na kuokoka mumubatize.
uwizera akabati muze mumubatiza,
Anayeamini ataokolewa, na asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
uwizera azokizwa, uwutizera yamaze gutsindwa n'urubanza."
Anasema hivi, watanena lugha mpya.
Avuga ngo bazovuga ururimi rusha.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Hapana kuwa Mpentekote.
Reka kuba umupantekote,
Hapana kuwa Mpentekote mwenyewe ayasema kwa lugha mpya.
reka kuba umupantekote utavuga ururimi rusha, bazovuga ururimi rusha.
Watasema kwa lugha mpya. Haleluya.
Haleluya.
Ukiomba Mkirundi, shetani anasikia.
Usenze mu Kirundi, Satani arabyumva.
Ukiomba Mkifaransa, anasikia huko unasema nini.
Usenze mu Gifaransa, navyo nyine arabyumva ibyo uvuze.
Lakini ukisema kwa lugha mpya, ukijazwa Roho Mtakatifu na unasema kwa lugha mpya, hata ulimwengu wa giza unashangaa.
Ariko uvuze mu rurimi rusha, wuzuzwe Mpwemu Yera, ukavuga mu rurimi rusha, n'ubwami bw'ikuzimu buratangara.
Hawaelewe unasema nini.
Turavuga ngo iki?
Eti watashika nyoka, eti Kunywa hata vitu vya kufisha havitawazuru.
Bazofata inzoka, Bazonywa n'ivyica ntaco kizobagira, ntaco bizobagira.
Tumepitia mambo mengi wa ndugu, sina ushuhuda ya kutoa hapa, lakini twende haraka kwa kitabu cha Matendo ya Mitume.
Twaciye muri byinshi bene data. Nta mwanya mfise wo kubivuga ngaha. Tugende mu gitabo c'Ivyakozwe n'Intumwa
Matendo ya Mitume sura yake ya 4.
mu gice ca 4.
Matendo ya Mitume sura ya 4.
Igice ca 4 c'Ivyakozwe n'Intumwa.
Najua mwalimu iko nyuma, mwalimu iko nyuma, mimi mwanafunzi napaswa kwenda mbio mbio.
Nje ndiko ndanyarusa, umwigisha ari inyuma.
Matendo ya Mitume 16.
Mu Vyakozwe n'Intumwa igice ca 4 16.
16. 16 na mstari wa tafadhali. Matendo ya Mitume sura ya 4. Qu'est-ce que je veux dire?
Ibyakozwe n'Intumwa igice ca 4.
Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 7.
Ibyakozwe n'Intumwa igice ca 4 umurongo w'indwi.
Ile mstari moja tu.
Uwo murongo wonyene gusa.
Soma ndugu yangu.
Babashize hagati barababaza bati: ni ubushobozi ki canke izina ki ryabateye gukora ivyo?
Walipowaweka katikati, wakawaweka katikati, wakauliza kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya?
Babashize hagati, babashize hagati, barababaza bati: ni ubushobozi ki canke izina ki ryabateye gukora ivyo?
Kwa jina la nani?
Izina ryande?
Kwa mamlaka gani?
Ububasha ubuhe?
Kwa nguvu gani?
Ubushobozi ubuhe?
Siku moja nilipata mtu
Umunsi umwe naronse umuntu, naronse umuntu muhira iwanje
nyumbani kwangu. Alikuwa anafanya kazi kwa ambasada ya Amerika.
yakora muri ambasade y'Abanyamerika, acambarira: je ndi umwisilamu, nje n'umuyisilamu, nje n'umugore wanje hano.
Kaniambia hivi, mimi ni Muislamu, nakuja na mke wangu hapa. Mtu mmoja alituambia tutafute Mkristo aombee mke wangu, sababu tulienda kwa hospitali.
Umuntu umwe yatubwiye turondere umukristo asengere umukenyezi wanje, Kuko twagiye mu bitaro, twaragiye mu bitaro, dogiteri yavuze
Vile tulienda kwa hospitali, daktari akasema mke wangu iko na kanser,
ngo mukenyezi wanje afise kanseri,
iko na kanser kwa ya uterus, hawezi kuzaa.
afise kanseri yo mu gitereko, ntashobora kuvyara.
Alafu mtu mmoja alituambia kwamba tutafute Mkristo atuombee.
Hari umuntu umwe yaratubwira turondere umukristo adusengere.
Nikasema unafanya vizuri kabisa.
Asha ndamubwira ntugize neza kabisa.
Tukaanza maombi pamoja na mke wangu, pamoja na ule bwana na mke wake.
Nca ntangura amasengesho twe n'umukenyezi wanje, nujya mukenyezi n'umugabo wiwe,
Tukafanya maombi, maombi ya kufunga, maombi, maombi ya kufunga.
turugira amasengesho yo kwisonzesha, amasengesho yo kwisonzesha.
Magharibi nikatuma dereva kumpeleka.
Ku mugoroba ntuma umushoferi ngo amutware,
Kesho dereva akaenda kumleta.
Ku mugoroba agenda kumugarukana.
Tukafanya maombi, maombi.
Turasubira tukira amasengesho, tukira amasengesho.
Dereva akampeleka.
Ku mugoroba aramutahana, mu gitondo akamugarukana.
Kesho yake dereva akamleta. Maombi ya siku 3.
Amasengesho y'iminsi 3.
Tulikuwa tunapanga tutafanya siku 5.
Twari twavuze yuko tuzogira iminsi 5.
Sasa dereva aliporudi siku ya 4, akarudi mwenyewe.
Umushoferi agarutse umunsi ugira 4, agaruka wenyene.
Akasema balikataa.
Banse bavuze bati
Balisema hivi, kwabo balijua kama ni Bakristu biko wanaenda kubaombea. Kwabo wazazi walijua kama Wakristu wako wanakuja kuwaombea.
iwabo bacavuga ati: ntituza kuko abavyeyi baramenye ko twabakristo baza kudusengera,
Wamekataa wasikuje.
batubujije ngo ntitugende.
Sema ndio tumeshaomba siku 3, Mungu atafanya tu.
Ko twamaze gusenga iminsi 3, Imana izokora.
Siku ya 4 ule mama akaja yeye mwenyewe.
Ujye ku munsi wa gatanu ujya mukenyezi yizana wenyene.
Siku ya 5, siku ya 5. Pasteur, moi je vais divorcer.
Pasteur, jewe ngo nahukane,
Mimi nitaachana na huyu mwanaume.
jewe ngomba ndekane n'uwo mukegabo,
Mimi ndio niko nateswa mie.
jewe ndiko ndababara,
Mimi ndio niko nateswa, mama haiko mama yake niko nateswa.
nyina we wasi ariko arababara.
Kamwambia mama hapana.
Nca ndavuga nti guma hajya,
Yesu ni wa utaratibu.
Yesu ni uw'amahoro, genda ugume hariya, twebwe tuzoshishikara kugusengera.
Wewe kwenda kubakia. Sisi tutaendelea kukuombea. Na yule mama tukamwombea ile siku.
Ujya mugore Rwanda kumusengera uragenda, ntitwasubiye kumubona.
Na akaenda. Na hatukumuona tena. Lakini tuliendelea kuwaombea.
Abandi tubandanya kubasengera, tubandanya kubasengera.
Tuliendelea kuwaombea. Baada ya miezi 10, siku moja tunataka kwenda kanisani.
Inyuma y'amezi 10 tugomba kugenda ku masengesho,
Ile wakati matelefoni hayakuwa.
ajya amasengesho, amatelefone atangura,
Tukaona ule bwana anakuja pamoja na mke wake.
tubona ujya mugabo araje na nyamugabo nyamugera, bazanye umwana, bazanye umwana, bavuga ngo twarabyaye umwana, tumuzanye ku rusengero.
Wanaleta mtoto wao. Wanaleta mtoto. Wanasema hivi, tulizaa mtoto, tutakwenda kanisani. Ule bwana anasema hivi.
Ashobora kuvuga ngo ujya mugabo avuga
Ule bwana anasema hivi, kama ni kumtangaza Yesu, nitamtangaza kwa nguvu.
namba ari ugutangaza Yesu, nzomuvuga mu bushobozi.
Yesu anaweza, ana mamlaka yote.
Yesu arashoboye, afise ubushobozi bwose.
Wewe tasa uko hapa.
Wewe mwene data uraha, wewe ngumba uri hano, wewe utabyara uri hano,
Wewe tasa uko hapa. Wewe tasa uko hapa. Nakuletea Yote.
Afise ubushobozi bwose.
Labda hujaolewa na umekwisha kupangwa majina.
Naho wowe utarubaka,
Umekwisha kupangwa majina.
Wari wamaze kwitwa n'amazina, bamaze kukwita tantine kubera utarubaka.
Wanaanza kuita shangazi kwa sababu haujaolewa. Ngoja nikwambie, amepewa mamlaka yote.
Reka ndakubwire, yahawe ububasha bwose.
Atatoka Umarekani kwa ajili yako. Atatoka Umarekani kwa ajili yako.
Azova muri Amerika ku bwawe, azova mu Bufaransa ku bwawe, kuko Yesu yahawe ububasha bwose.
Atatoka Ufaransa kwa ajili yako. Bwana Yesu amepewa mamlaka yote. Na ni huyu tunayetangaza habari zake hapa.
Niwe turiko turatangaza inkuru ziwe hano, niwe turiko turatangaza inkuru ziwe hano.
Ni yeye tunayetangaza habari zake hapa. Tulipata mwinjilisti mmoja Bonnke,
Twaronse umuvugabutumwa umwe, Bonnke, yarashitse n'i Burundi, yarashitse n'i Bukavu, yariko yigisha ubutumwa bwiza.
Reinhard Bonnke. Alifika hata Burundi, alifika Bukavu na alihubiri habari njema. Nakumbuka maneno ya Bonnke na nilisema nitaisema hapa.
Ndibuka amajambo ya Bonnke, ivyo yavuze ngo
Eti mtu mmoja alijenga nyumba 10, nyumba ya vyumba 10.
umuntu umwe yubatse inzu, inzu y'ivyumba 10,
Na wakati alikuwa kwa ile nyumba yake
inzu yiwe arayitunganya, yaranezerewe,
alikuwa na furaha pamoja na mke wake na watoto.
ubwo ari kumwe n'umukenyezi wiwe n'abana.
Lakini siku moja analala, shetani akaingia, akamkamata, akamchapa makofi, akampiga pamoja na jamaa yake.
Umunsi umwe aryamye, Satani arinjira, aca aramufata, amukubita amakofe, aramukubita n'umuryango wiwe.
Usiku bukakucha, hawajapata usingizi.
Ubu ijoro rikeye atigeze aronka agatiro, aca avuga ati: "None tugira gute?"
Tutafanya nini sasa? Kesho yake ile sene karudi.
Bwa bukeye bigaruka kwa kundi nyene,
Karibu juma moya ile sene nakuja.
indwi yose irahera bakomeze gutyo nyene.
Ule bwana akaona nitafanya nini?
Umujya mugabo aravuga ati: "None je nzogira gute?"
Akaenda kwa Yesu.
Aca agenda kwa Yesu, aca avuga ati: "Yesu, mfasha, Satani ashika iwanje arankubita, nico gituma nje uze kuri wanje."
Akamwambia Yesu, unisaidie. Shetani yuko anafika kwangu, ananipiga sana. Ndio mimi nakuja, uende kwangu. Eti Yesu akakubali kabisa.
Yesu acaraza,
Ule bwana akaenda pamoja na Yesu.
Wa muntu mugabo aca agendana na Yesu,
Sasa Yesu akamwambia, sasa nitakaa wapi?
aca avuga ati: "None nja kuba hehe?"
Akamweka kwa chumba kimoja.
Aca amwereka icumba kimwe.
Usiku ule bwana akasikia kwamba shetani anakuja tena.
Mwijoro wa mugabo yumva Satani araje rero.
Shetani alipofika akamchukua, akampiga pamoja na mke wake na jamaa.
Satani ashitse, aramufata, aramukubita n'umugore we n'abana.
Sasa asubuhi anaenda, asubuhi anaenda kuambia Yesu, sasa wewe umelala humu
Ku mugoroba, mu gitondo, aca agenda kubwira Yesu: "Wewe Yesu, uryamiye ngaho, Satani yankubise, nawe uri ngaho."
na shetani amenipiga sababu na wewe uko humu. Sema ulinipa chumba moja.
Aca amubwira ati: "Wampaye icumba kimwe, wampaye icumba kimwe."
Ulinipa chumba moja. Hakuingia mwa hii chumba nilikuwa hapo.
Ntiyinjiye muri iki cumba ndimo.
Aseme kamata basi vyumba viwili.
Aca avuga ati: "Tora basi ivyumba bibiri."
Kampa vyumba viwili.
Aca amuha ivyumba bibiri.
Ile usiku shetani tena akaja.
Ku mugoroba Satani aragaruka, aramukubita kandi aramukubita.
Akampiga tena ajabu. Asubuhi anaenda kuambia Yesu, Bwana alikuja tena.
Aca aravuga ati: "Nakubwiye Yesu, yaje kandi."
Ule bwana akampa vyumba 9.
Ubwo wa mugabo aca amuha ivyumba 9, asigarana kimwe.
Akabakia na chumba kimoja. Sasa shetani akafika.
Satani aragaruka.
Shetani alipofika, alipogonga, akaingia.
Satani ashitse, adodoye, arinjira, arinjira,
Yeye kuingia, kukamata ule bwana kumupiga kabisa.
aca afata wa mugabo arakubita, aramukubita kandi.
Kumpiga kabisa kabisa. Baadaye asubuhi anamwambia, mbona wewe nilikupatia
Mu nyuma mu gitondo aramubwira ati: "Wewe sinari nakubwiye? None abantu bose ivyumba 9 byose nabiguhaye."
vyumba 9 yote nilikupatia. Hakuingia mu vyumba 9 nilikuwa ndani.
Ati: "Jewe mu vyumba 9 wampaye ntiyinjiye.
Kamata na hii ingine.
Fata n'iki nyene, fata n'iki gisigaye."
Kamata na hii nayo. Ule bwana Yesu akamwambia, nipe na fungulo.
Aca avuga ati: "Mpa n'imfunguruzo."
Sasa akamwambia, ulale na amani sasa.
Aca avuga ati: "Uryame amahoro rero, uryame amahoro rero."
Ulale na amani sasa. Usiku shetani akakuja.
Satani araza,
Akafungula, akapiga hodi.
aravuga: "Hodi, hodi,
Kuya mbio, fungula mbio.
ugurura n'ingoga."
Ule bwana akalamuka, akaanza kuogopa.
Ujya wa mugabo arakikangura, agatinya, agenda kuvyura Yesu.
Akaenda kumlamusha Yesu. Anakuya tena.
Aragarutse, aragarutse.
Anakuya tena. Yesu akamwambia hivi, wewe umeisha nipa funguo.
Yesu aramubwira: "We wahejeje kumpa imfunguruzo, wewe tekana, Igikorwa ntikiri icawe, akazi ni ikiwanje.
Wewe nyamanza. Kazi haiko yako tena. Kazi inakuwa yangu. Eti Yesu akaenda kufungua mlango.
Yesu agenda kugurura umuryango.
Shetani akaja tena na nguvu, sio vile anazoea kuja.
Satani acagomba kwinjira n'inguvu,
Akamkutana ni Yesu.
asanga ni Yesu.
Yesu, unaenda wapi?
Atubwiye hehe?
Nilisahau njia nilikuwa naenda.
"Nazimiye inzira, sinabirinze aho ngiye, nabuze inzira,
Nilisahau njia. Haiko hapa njoo nilikuwa naenda.
ko ari ngaha je ndagiye."
Njoo yule bwana akasema hivi, tangu leo hii nyumba ni nyumba yako.
Wa mugabo acavuga: "Kuva uyu munsi iyi nzu ni iyawe,
Na funguo za nyumba ni nyumba zako.
n'imfunguzo z'iyi nzu ni izawe."
Hata nikwambie asubuhi ya leo, mpatie Yesu funguo.
Ndagomba kukubwira, muha imfunguruzo, urufunguruzo rw'ubuzima bwawe, kuko yahawe ububasha mu ijuru no mu isi.
Funguo ya maisha yako. Ni yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Jina la Bwana libarikiwe.
Izina rya Yesu ryubahwe.
Amen.
Amen.
Mwami wacu Yesu, haleluya. Mwami wacu Yesu, umukunzi wacu, turagushimiye amasaha meza turonse iri jambo mu izina rya Yesu. Turagushimiye ko twaguhawe. Uri umwami afise ububasha mu ijuru no mu isi, no ngaha niwe ufise ububasha. Ububasha ni ubwawe Yesu. Muri iki gikorane niwe ufise ububasha, muri ibi bikorwa niwe ufise ububasha, ubu rugamba turimo niwe ufise ububasha. Turagushikirije imfunguruzo zose Mwami, turagushikirije imfunguruzo z'ubugingo bwacu, turagushikirije imfunguruzo z'iki gikorwa waduhamagariye, turagushikirije imfunguruzo z'iri shengero Mwami. Abe ari wowe uriganza, nta wundi n'umwe duhaye ububasha atari wewe. Niwubahwe, nushigwe hejuru, icubahiro kibe icawe iminsi yose, mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen.